Katika masuala ya kupanda kwa gharama ya maisha. Uhakiki wa bei ya mafuta na mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA umepokelewa kwa uzito na Wakenya wanaozidi kulalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha. EPRA imeonekana kuongeza bei ya mafuta kwa kiwango kikubwa zaidi kando na hapo awali, swali ambalo ni mzigo mkubwa hususan kwa wanaotegemea usafiri wa umma kufanikisha biashara zao. Wahudumu wa gari za umma wanatazamiwa kuongeza nauli kwa kiasi cha shilingi asilimia 20.
Matumaini ya kushuka kwa gharama ya maisha miongoni mwa Wakenya kwa sasa yatasalia matumaini. Ndiyo hali iliyodhihirika baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA kuhakiki na kutangaza bei mpya za bidhaa za mafuta ya petroli ambazo zilianza kutumika usiku wa kuamkia leo. Petroli iliongezeka kwa shilingi 16.96, dizeli kwa shilingi 21.32 kwa lita na mafuta ya taa yakaongezeka kwa kiasi kikubwa cha shilingi 33.13 kwa lita.
Na mahali tumefikia, tunataka kuambia serikali tumefika mwisho. Ile wakati tulikuwa tunabembeleza customer, lakini saa hii vile serikali imetufinya sisi pia tunataka kufinya abiria.
Na yule ambaye abiria mwenye anasafiri kuja stage na pesa, hakuna huruma raundi.
Kila kitu inaenda kukua juu, wacha pande ya mafuta. Juu mafuta ikikuwa juu, kila kitu inaongezeka.
Ughali wa mafuta nchini umehisiwa kutokana na gharama ya juu ya kuagiza bidhaa za petroli, huku vita za Ukraine na Russia pia zikihusishwa pakubwa. Kufuatia bei mpya za mafuta, wanaosafiri kwa gari za umma watalazimika kuongeza nauli kwa aghalabu asilimia isiyopungua 20, huku biashara nyingi zinazotegemea usafiri zikitazamiwa kuathirika. Hali hii itachangia mfumuko wa bei za bidhaa, kwani wafanyabiashara wengi watashindwa kumudu gharama ya kusafirisha bidhaa kama ilivyo hapo awali. Wadau katika sekta ya uchukuzi, hasa waendesha magari ya umma, wamelalamikia ongezeko la bei ya mafuta, wakisikitika kuwa biashara zao tayari zimeanza kuathirika hata baada ya kupandisha bei ya nauli.
Kwa abiria wengi siku hizi hata wakivuka feri wakijafika hapa, wengi wanatembea na miguu, wale wa tauni wa kuanzia Posta, Marikiti, Bondeni wanatembea na mguu. Sasa sisi tumebakia tunabeba wale watu wa mbalimbali na wote pia ni wakubageni, kwa sababu uchumi umekuwa ngumu sana.
Tuelekee kwa dereva mwingine tusikie hisia zake ni zipi kuhusiana na kuongezeka kwa bei ya mafuta. Kumbuka kwamba hawa ndio washikadau wakuu katika sekta ya uchukuzi.
Sema kweli, kama ulikuwa unalipa kama 15K, alafu hapo hivyo all of a sudden umesikia ulikuwa unalipa kama 50 fare, alafu all of a sudden usikie umepanda kama 70 ama 100. Unaona hiyo ni gumu sana kwako wewe kuja kuambiwa utoe fare hiyo 100 na hali ya kuwa wewe mshahara wako hujapandishiwa. Unaona?
Wanasema kuwa abiria wengi wameanza kukumbatia kutembea badala ya kuabiri magari na hivyo kukandamizika kimfuko. Wameitaka mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta kubadilisha bei hizo, huku wakitaka serikali kuongeza ruzuku ya mafuta, kwani gharama ya maisha huenda ikapanda hata zaidi. Paul Munio, runinga ya TV47.
Na